Subira yangu ndo iliyoniponza, ngoja ngoja naonekana zoba. Yani kuna mtoto wa mtu nimemisi, nimemisi mimi yule Mpemba, lakini ndo hivyo sasa, nitafanya nini? Karibu, mlango upo wazi, ingia. Asante sana Maria, tumekaribia. Nimemleta Mpemba hapa. Aliomba leo nimlete hapa nyumbani kwako, nikamwambia sio mbaya, twende nikupeleke. Sawa, karibu sana Mpemba. Pia pole kwa matatizo ambayo yamekusibu. Nilipata taarifa kuwa umelazwa hospitali. Asante sana Maria, ni kweli nilienda hospitali, lakini sasa hivi afya yangu ipo vizuri, wala sina tatizo. Nimekuja kwako Maria, kipenzi changu, nimekuja kukuomba msamaha, unisamehe kwa yale yote ambayo nimekufanyia. Nimekaa nimefikiria, nikaona kweli nimekukosea Maria. Wewe hukuwa na kosa lolote pale nyumbani kwangu, lakini yule Hamida ndo alisababisha mimi nikufukuze pale nyumbani. Naomba unisamehe mpenzi wangu, turudi nyumbani Maria, nimekumisi mwenzio. Maria shemeji yangu, ngoja mimi nimsaidie, maana naona yeye anatetemeka tu. Kimsingi ni kwamba Mpemba amebadilika na sasa hivi ametambua amefanya kosa kukufukuza pale nyumbani. Alikuwa anaomba urudi nyumbani Maria, mkaendelee kuishi kama zamani. He, sasa mimi nitaendaje kuishi tena pale nyumbani na Hamida? Alafu mama yake alishanikataa, hanitaki mimi. Maria kipenzi changu, Hamida nimeachana naye na nyumbani kwangu nimemfukuza. Pia kuhusu mama yangu, yeye ndo amenishauri nije nikuchukue wewe. Ye mwenyewe anataka kukuomba msamaha. Turudi nyumbani Maria. Rudi nyumbani kwako Maria, pale ni kwako, wengine walikuwa wapitaji tu. Sawa, mimi nimekubali kurudi. Nitaendelea kuishi na hizi stress hadi lini? Ni bora tu nijitoe uhai, nifie mbali, kwa sababu nikimfikiria Moses, nikimfikiria Mpemba, yani ndio kwanza naishiwa nguvu. Yani leo hadi Mateso amenikataa, hanitaki. Mateso ambaye alikuwa ananililia mimi, leo amenikataa. Sioni maana ya kuendelea kuishi tena. Ngoja nitafute kamba nimalize mchezo. He, we binti si ndo Hamida, mrembo wa kijiji? Si nilisikia umeolewa wewe, kulikoni leo upo hapa? Hi, kwani wewe unanijua? Wewe ni nani? Mimi nilikuwa naombaga uchumba nyumbani kwenu nikuoe, lakini Mariam bibi yako alinikataa. Ngoja nije hapo nikukumbushe vizuri. Huyu naye anataka niharibie ratiba. Mimi nataka nijinyonge tu nifie mbali. Maria, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana wewe binti, kwa sababu sikujua kwamba wewe ndo mwanamke wa thamani kwa mwanangu. Nisamehe sana Maria, mimi nimekukosea vikubwa sana. Usijali mama yangu Bichiku, mimi nimekusamehe, wala sina kinyongo na wewe. Karibu sasa kwenye nyumba yako. Nimeamini wewe ndo malikia wa hii nyumba, si Hamida. Asante sana mama, nimekaribia. Mpemba yuko wapi? Nataka nimwambie aweke kahafla kidogo tusherekee, ili kesho niwaache mkiwa na furaha wanangu. Sasa kwa nini imefika hiyo hatua unakata tamaa, unataka kujiua binti? Kwa nini? Ngunga, sasa unahisi mimi na ujauzito huu nitaenda wapi? Na ni mwanaume gani ambaye atakubali kuishi na mimi huku nikiwa na ujauzito wa mtu mwingine? Hamida, mimi nipo tayari kuutunza huo ujauzito kama utakubali kuolewa na mimi. Wanangu, mimi narudi kijijini, nawaombea heri na baraka. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kwenye maisha yenu, mzidi kupendana milele. Amina. Mimi nakuombea safari njema mama yangu. Maria, ngoja nimsindikize mama, nitarudi haraka mke wangu. Umependeza mme wangu, yani sipati picha huko kijijini watu watakavyoenda kukutolea mimacho. Nataka nikamwonyeshe mama mkwe kuwa binti yake kapata mwanaume, sio mwanaume tu, ni dume la mbegu. Mimi hapo sasa bichwa hilo, yani bichwa litakuwa kubwa kuliko. Bichiku ana tabia ya kukataa wachumba wangu, lakini hapo kwako atagoma. Wewe ni handsome boy Moses. Hapa achomoi. Haya, tuondoke tuanze safari mme wangu.
Shogangu, nimesikia Hamida karudi. Kulikoni? Ndoa ya mjini imemshinda. Imemshinda mwenzangu. Jana alivyorudi kituo cha kwanza kwa Mateso, anambembeleza sijui nini. Mateso akamfukuza kama mbwa, akamwambia mimi nimeoa, nina mke wangu, sitaki vurugu hapa. Makubwa. Salama kabisa Bichiku, lakini jana alikuja Dr. Ngunga. Alichokisema ni kwamba ukirudi tu kutoka mjini, breki ya kwanza kwake, sijui kuna nini huko. Ananidai pesa yake tu, hamna shida nyingine. Sawa Bichiku, ila si nilikwambia uje na maneno, yuko wapi? Maneno mimi hapa nimekuja.